I was looking to one man of God in Tanzania.
Nilikuwa naangalia mtu mmoja wa Mungu Tanzania, sio rafiki yangu,
He's not my friend. I have a lot of friends, but he's not my friend. So if he could be my friend, maybe I could be talking about him.
sio rafiki yangu, Mwamposa.
Mwamposa. The man filled the ground
Mtu anajaza,
like no other person I have seen in Tanzania.
anakusanya watu kuliko mtu mwingine yote.
The man filled the national stadium.
Anajaza viwanja vya kitaifa,
He broke the record in Tanzania. He broke it.
anavunja rekodi,
He broke the record in Tanzania. Nobody filled the stadium like that.
amevunja rekodi kwa
No man came from outside, maybe from China or wherever in Tanzania, that broke that record.
hakuna mtu aliyetoka nje akajaza, hakuna mtu.
No man. And yet we don't honor man like him in our country. We don't.
Na hapo tu bado hatumuheshimu mtu kama huyo.
The stories we hear around are very bad, more than good stories.
Stori mbaya tulizonazo kuhusu yeye ni nyingi mno kuliko nzuri.
If you have Jesus more than him, you have Jesus.
Kama wewe unaye Yesu zaidi yake, umefanya mambo anayofanya?
Have you ever done things that he have done? Show us how many people you have healed through your hand.
Tuonyeshe wangapi wamepokea kutoka kwako, tuonyeshe
Show us. If he's using the dark energy, use the power energy and show us results.
kama anatumia nguvu za wewe, tumia nguvu ya nuru na utuonyeshe matokeo.
We have good people that are talking about other people, yet they cannot do anything.
Ni wazuri wa kuongea, lakini hatuwezi kufanya chochote, tuko tupu.
They are empty. Very empty. Even in the spirit they cannot see.
Hata roho hawezi kuona,
They cannot even show you a hiding frog around the chair.
kukuonyesha hata chura
They don't even dream anything from God.
hawezi hata kuona au kutabiri chochote kuhusu Mungu.
And you want to tell us, you know, we have God more than him. Where is your God?
Anatuambia tuna Mungu zaidi yake.
Show us.
Yuko wapi Mungu wako?
The problem we have, we don't honor men of God like him. Here in Tanzania we have good man of God like that, and nobody honors him.
Hakuna mtu anamheshimu.
Everybody wants to show, you know, I'm a big man. You know, I'm a big man.
Kila mmoja anataka kujionyesha, unajua mimi ni mkuu, mimi ni mkuu.
You know, I'm a big man. And other pastors, because their people are going there,
Na wachungaji wengine, kwa sababu kuna watu wanaenda kule wanataka kupambana naye, na wanataka kusema yule mtu ni mchawi, mbaya, mshirikina.
and they want to fight the man. And they want to say the man is evil. The man is bad. And a lot of people that are talking about him, they have never even met him.
Na wengi wanaoongea kuhusu yeye hawajawahi hata kukutana naye.
Please don't talk about a man of God you have never seen or met.
Usiongelee mtu wa Mungu wakati hujawahi hata kumuona.
Don't talk about anything that you are not there.
Usiongelee kitu ambacho hata hujawahi kwenda kukiona.
When I told you last week, I talked about the nakedness of the Father.
Nilichokufundisha wiki iliyopita kuhusu uchi wa baba,
I gave you like one example.
nilikupa mfano mmoja.
There was one man of God.
Kulikuwa na mtu mmoja wa Mungu, ilikuwa ni jirani,
It was in the neighborhood. And he had a shout at night.
na alikuwa na kelele usiku.
There was a neighbor shouting in the room.
Kulikuwa na jirani anapiga kelele,
And because it was an emergency,
na kwa sababu ilikuwa ni ghafla,
the man ran out with a towel
yule mtu akatoka nje akakimbia na taulo na t-shirt juu.
with a t-shirt on top. And when he ran to other room,
Na alipokimbia kwenda chumba jirani,
he knocked the door. What is going on?
akagonga mlango kwamba nini kinaendelea humo ndani, humo chumbani.
And he did not know that there was only a woman at home.
Na hakujua kwamba humo ndani kuna mwanamke pekee, mwanaume yuko nje.
The man was out. And the woman opened the door.
Na yule mwanamke akafungua mlango wake, kwa sababu alikuwa karibu kulala.
Because she was about to sleep. She was with a kanga. I don't know kanga in English.
Alikuwa na kanga, kitenge,
Wearing a sleeping dress, sleeping clothes.
amevaa nguo za kulalia.
So the woman on the door began to explain
Kwa hiyo mwanamke yule akaanza kuelezea wakati amefungua mlango.
while opening the door and say, you know what I was doing?
Na unajua nilikuwa nafanya, nilikuwa narekebisha feni
I was fixing the fan. And I had an electric shock.
na nikasikia shoti ya umeme, na ndio maana nikapiga kelele.
That's why I shouted. And while they were finishing explaining,
Wakati anamaliza kujielezea
and the man of God was about to go,
na yule mtu wa Mungu yuko karibu kuondoka,
the man of the wife appeared.
mume wa yule dada akaonekana akafika pale.
Hallelujah.
Haleluya.
The man appeared, seeing the man of God leaving his house with a towel and seeing a woman with the sleeping clothes.
Mume wake akaja akiona mtumishi wa Mungu anatoka kwenye chumba chake na taulo, na anaona mke wake yuko na nguo za kulalia.
How can you explain?
Unaweza kuelezeaje hapo?
Let us go to the Bible now.
Twende kwenye Biblia sasa.
Let us go to the story of Joseph.
Twende kwenye hadithi ya Yusufu.
Joseph, we have found your clothes
Yusufu, tumekuta nguo zako
in the woman who is condemning you that you raped her.
kwenye chumba cha mwanamke aliyekuwa analalamika kwamba umembaka.
How did your clothes ending up there, Joseph?
Nguo yako ilifikaje kule?
Is this your clothes, Joseph?
Ni nguo yako Yusufu?
It's mine.
Ni yangu.
How did your clothes Was in the room?
Nguo yako ilifikaje kwenye chumba cha huyu?
Not outside the room.
Sio nje ya chumba.
It is an evidence.
Ni ushahidi tosha,
It's a complete evidence, Joseph.
ni ushahidi kamili.
But I want to prophesy to somebody today if you are here in the name of Jesus.
Siku ya leo
You may have done something in your life that everybody condemn you.
kwa umefanya kitu maishani mwako na kila mtu akakulaumu, lakini yuko Mungu anayejua kila kitu, yuko Mungu anayejua hizo hali, yuko Mungu anayejua.
But there's a true God who knows everything. There's a God who knows the situation. There's a God who knows everything. Move on in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah.
La Yesu, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Why am I telling you this?
Kwa nini nakwambia haya?
If you are not there, if God did not tell you anything, shut up.
Kama hauko pale, kama Mungu hakuambii chochote, nyamaza kimya.
If God did not tell you somebody is a witch, shut up.
Kama mtu hakuambii, Mungu hakuambii mtu ni mchawi, nyamaza.
You may incur, or you may get curses
Unaweza kupata laana
by speaking against a certain man of God you have never met.
kwa kuongea kinyume na mtumishi fulani wa Mungu.
And even if you saw somebody's weakness, shut up, move on.
Hata kama ukiona madhaifu ya mtu mtumishi, nyamaza.
Go to another church where you feel like you're filled.
Kama unataka kuondoka, nenda kwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
It will be a very big wisdom.
Itakuwa ni hekima kubwa sana.
Amen.
Amen.